Karibu tena, tuendelee na simulizi yangu ya njia niliyopitia kwenye ugonjwa wa saratani ya utumbo mpana ambayo wanaita colon cancer, ni colorectal cancer. Ni naendelea na mapokezi ya majibu ya pathology kwamba na saratani au sina saratani, halafu naendelea na maandalizi ya matibabu sasa. Kwa hiyo hiyo siku niliyopokea majibu kwamba sasa kweli nina saratani, iliniwia vigumu sana, kwa sababu nilikuwa nafikiria nitafanyaje sasa, nitaibebaje hili tatizo. Nilijua sitaweza kulibeba mwenyewe, kwa hiyo nikawa nafikiria nianze kumweleza nani ambaye ataweza kunishauri niweze kujua la kufanya. Niliongea na ndugu zangu wa karibu, lakini nikaona wengi walikuwa wanaliogopa kuliko hata mimi mwenyewe. Kila nilikuwa ninayemweleza, kwanza niliwaeleza wafanyakazi wenzangu kwamba jamani, nimefanyiwa vipimo hivi, nimeonekana kwamba nina saratani ya utumbo mpana, kwa hiyo itabidi nifanyiwe upasuaji. Sasa walishtuka mpaka wengine wanauliza, sasa unatuelezea hili tatizo, mbona tunaonekana kama sisi ndio tuna wasiwasi kuliko wewe mwenyewe? Ilibidi tu niwaambie kwamba mimi wasiwasi sina, kwa sababu nimeshalikubali, ni tatizo ambalo sina namna ya kuondokana nalo, inabidi tu nilikubali ili akili yangu iwe timamu wakati ninafanya maamuzi wa cha kufanya. Nilivyoeleza pia ndugu zangu na wenyewe walipanic, na panic kubwa ilikuwa sasa nina saratani, ninahitajika kufanyiwa matibabu, nitafanyiwa matibabu hospitali. Kipindi hicho ni kipindi cha COVID. COVID imekuwa ni tishio. Hospitali Muhimbili kulikuwa na wodi zilikuwa kabisa zimefungwa kwa ajili ya wagonjwa wa hiyo COVID. Sasa nikilazwa itakuwaje? Kwa hiyo wasiwasi wao ulikuwa hivyo. Wengine wakaanza kunishauri, hapana, usitibiwe Tanzania, itabidi uende nje. Na ni wengi haswa madaktari wa ofisini kwangu walikuwa hawana imani kabisa na matibabu mimi kufanyiwa Muhimbili. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anataka nenda nje. Nenda nje, India wameshafungua sasa hivi kidogo watu wanaweza kutibiwa nje. Nikawa nafikiria sasa nje nitaendaje? Nikifikiria kwanza uwezo sina, nitapata wapi hela za kwenda kutibiwa nje? Na hata kama ningekuwa naomba msaada kwa ndugu, itachukua muda mimi kuweza kupata hela za kuweza kutosha. Halafu sawa, naweza nikaenda huko nje nikiruhusiwa sana sana, au nikipata msaada sana sana, labda nitaenda na mtu mmoja wawili. Lakini sasa nitakaaje huko muda wote huo? Naanza kufikiria, nimezoea sana ndugu zangu, nimewazoea marafiki, upweke ule. Mimi nimeishi nje miaka mingi, kwa hiyo naelewa matatizo ninayoweza kupata nikiwa nje ya nchi. Kwa hiyo hilo nalo likawa linanikatisha tamaa, naona hapana, siwezi kwenda. Lakini kulikuwa na msukumo mkubwa sana wa kunihitaji nisitibiwe Muhimbili, nitibiwe nje ya nchi. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe ninasema nilikuwa sober, yani nilikuwa akili zangu mimi nimetulia, yani nimeukubali ugonjwa, sina wasiwasi, ninatulia, ninaweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo nilisikiliza wote, nikapima hali halisi ilivyokuwa, ni COVID, nje huko kumechafuka kuliko hata Tanzania, alafu uwezo wangu ni mdogo. Nikafanya maamuzi mwenyewe, nikasema jamani, niacheni tu nifanyiwe hapa Tanzania, madaktari wapo, na daktari ambaye ananihudumia wa surgery ni mtu ninamwamini, kwa hiyo sina wasiwasi, nitafanya tu. Hata hivyo nikawa najiambia kwamba kama kufa si unafia popote, kwa sababu nikienda kutibiwa nje matibabu ni hayo hayo, Ni operation kuondoa uvimbe, halafu kupitia kwenye kimo ili kuzuia ile saratani isijirudie. Ni matibabu hayo hayo yanaipatia Tanzania. Kwa hiyo nikasema basi wacha niamue nitatibiwa Muhimbili. Kwa hiyo maamuzi nikafanya kwamba nitatibiwa Muhimbili. Kilichofuata sasa ni maandalizi ya mimi kutibiwa Muhimbili. Huko hospitali mimi nilikuwa na wasiliana na daktari wangu anipangie tarehe ya operation of course, alafu anielekeze ninachohitajika kufanya, na mimi nyumbani nafanya taratibu zingine za huduma nitakavyoipata. Kwa hiyo hospitalini nilianza vipimo. Vipimo ni vingi jamani. Vipimo vya kabla ya kufanyia operation ni vingi, kwa sababu daktari anataka ajiridhishe kwamba mwili wako ni salama kufanyia operation. Kwa hiyo utapimwa mambo ya moyo, madamu, kuhakikisha kwamba figo zako zinafanya kazi sawa sawa. Utapimwa kuhakikisha kwamba maini yako yako sawa sawa, kwamba moyo wako uko sawa, unapumua vizuri, kila kitu anacheki, kinga zako ziko vizuri, nini. Ni vipimo vingi, unafanyiwa CT scan kuonesha huo uvimbe ukoje, umekaaje, ili watakapoutoa itabidi kurudia tena wahakikishe kwamba waliutoa wote na nini, haujasambaa au vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilifanya vipimo vingi na gharama yake ni kubwa. Gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo bima ya afya jamani, bima ya afya ni muhimu. Kama sio ile bima ya afya niliyokuwa nayo, sidhani kama ningeweza kumudu gharama za hospitali bila kupata pressure. Na ile kutokuwa na gharama sasa za hospitali inapunguza mawazo, inapunguza stress. Kwa hiyo nilijitahidi nikafanya vipimo vyote vilivyohitajika na tarehe nikapangiwa tarehe ya operation. Ilichukua muda kupata tarehe ya operation, kwa hiyo hapo katikati ninakuwa na wasiwasi, huu uvimbe sasa wameshaugusa, si unazidi kukua, itakuwaje? Nikawa namsumbua sana daktari, kila wakati nampigia simu, daktari jamani, vipi nipangie tarehe mwenzio, na wasiwasi kwamba uvimbe kwa vile mmeshaugusa labda unaendelea kukua haraka haraka. Akawa ananipa moyo tu kuniambia usiwe na wasiwasi, hauwezi kukua haraka kiasi hicho, kwa hiyo tutakupangia tarehe, tutakupangia. Mwishowe kweli nikapangiwa tarehe. Nimepangiwa tarehe ya operation, lakini hapo katikati napo nilikuwa najaribu kutafuta watu walioshawahi kuugua saratani. Nikisoma, nikigugo, kila nakuangalia vinakatisha tamaa. Kwa hiyo ukiangalia statistics za kuonyesha survival rates, yani mtu aliyepata colon cancer haikupi matumaini. Alafu sasa stage yangu mimi ilikuwa ni stage 3, ambayo ni kwamba ile saratani imeshahama pale ilipoanzia, imeanza kuhamia kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ukiangalia statistics wanazotoa zinatisha. Nikaanza kuulizia watu, je, Tanzania kuna watu ambao walishapitia kwenye huu ugonjwa na wakapona? Kila najaribu huku, huyu anakuambia hapana, huyu anakuambia hiki. Bahati nzuri na mpwa wangu ambaye huwa ananifaa sana kwenye mambo ya kutafuta habari na kutafuta ukweli wa vitu na vitu kama hivyo. Nikawasiliana naye, yeye anaishi Marekani, akanitafutia, akanipatia mtu. Yeye ni nesi, kwa hiyo ana mawasiliano na manesi wenzake huko hospitali. Akanipatia mtu, jina la mtu na namba yake ya simu ambaye alipitia kwenye huu ugonjwa na alikuwa anaendelea vizuri. Kwa hiyo nilibahatika, nikampigia simu huyo ambaye manusura mwenzangu, ambapo sasa na mimi nimeingia kwenye kundi la manusura. Niliongea naye kwa kirefu, alikuwa ni mtu mzuri sana na nimekuwa nawasiliana naye hata mpaka sasa. Alinipa moyo sana, alinieleza alikopitia tangu mwanzo. Tena saratani yake ilikuwa mbaya sana kwa sababu alifanyiwa upasuaji mwanzoni.
Kwanza kabla hajaenda kwenye upasuaji alishapitia kwenye hekaheka, kupungua uzito kiasi kwamba watu wakafikiria labda na ukimwi, akichekiwa ukimwi hana, akawa amehangaika, anaambiwa vidonda vya tumbo nini, mpaka wanakuja kugundua ni saratani imeshakuwa ni stage mbaya. Akafanyiwa upasuaji akamaliza, lakini hawakumshauri kufanya kimo. Alivyoenda akakaa, baada ya muda ikajirudia, akarudi tena hospitali, ikabidi afanyiwe upasuaji tena, akatibiwa, ndio akapitishwa kwenye kimo, akapona. Ni kama alikuwa amepona kwa sababu miaka ilikuwa imeshapita zaidi ya hiyo miaka 5, kwa sababu wanasema miaka 5 ndio miaka ambayo unakaa, unachunguzwa, unaangaliwa kama kweli umepona au hujapona. Sasa yeye alishapita hiyo miaka. Kwa hiyo pamoja na heka heka zake zote hizo alifanikiwa kupona, kunusurika tuseme. Kwa hiyo alinishauri vizuri sana. Alinishauri vitu vya kufanya, alinishauri vyakula, alinishauri taratibu za kwenda hospitali na nini. Alinishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo ninamshukuru sana na narudisha fadhila kwake sasa kwa kutoa taarifa kwa ujumla, kwa uwazi zaidi huku, ili watu wengi wasihangaike kama nilivyohangaika mimi. Kwa hiyo baada ya kuongea na huyo bwana, alikuwa mwanamume, niliongea naye. Baada ya kuongea naye nikawa sasa nimepata amani, nimepata moyo kwamba kumbe huu ugonjwa naweza nikapambana nao nikaushinda. Kwa hiyo kichwani kwangu sasa nikajua sasa mimi hapa ni ushindi, sio mahali pa kushindwa. Nifanye juu chini ili niushinde huu ugonjwa. Kwa hiyo nikaanza maandalizi. Nilianza maandalizi nikisaidiwa tena na ndugu zangu wengine. Nilikuwa na mdogo wangu Dr. Ruth Minja. Alikuwa yeye ni mtafuta taarifa za COVID ikoje sasa hivi, wanatumia nini vya kuzuia COVID. Ananitafutia vyakula mboga, akaniletea mboga za, akaniambia nitengeneze matuta ya mboga, akaniletea mboga, ameniletea baby spinach, ameniletea mashona nguo, tunaita mashona nguo, ameniletea, yani alikuwa ananiletea mboga aina kwa aina, ananiambia kabla hujaenda kwenye operation dadangu, otesha mboga, uwe unakula organic, uwe unakula mboga ulizolima mwenyewe. Kwa hiyo nilikazana na bustani, nikaotesha mboga zangu, pamoja na kwamba nilikuwa na mboga kiasi, lakini niliotesha mboga kwa wingi na Mungu bariki zilistawi. Yani zilistawi sana. Nilikuwa na miti ya matunda, nilikuwa na mapera, nilikuwa na makomamanga, nilikuwa mapapai ambayo hayaishi, nilikuwa na mastafeli, yani nilikuwa na matunda mengi aina nyingi hapo nyumbani kwangu. Kwa hiyo kipindi hicho nilipata ahueni ya kuwa na mboga na matunda. Hayo maandalizi yakawa yameisha. Nikawa sasa maandalizi ya nani wa kunihudumia nyumbani. Nilikuwa na dada zangu, na dada zangu wakubwa. Sisi nyumbani kwetu tumezaliwa 8, wasichana 4, wavulana 4. Bahati mbaya kakangu mmoja alishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo wengine wote wapo, na wote hao ni wale wa kuzaliwa. Wale wengine ndugu sasa, watoto wa baba mkubwa, watoto wa baba mdogo, watoto wa shangazi, wote walinikimbilia kwa kweli, kila mmoja kwa msaada wake alivyoweza. Wakawa kwenye maandalizi, huyu anakushauri hiki, mwingine wananishauri nihakikishe kinga zangu ziko juu, kwa hiyo wananitafutia virutubisho, wengine wananiletea vyakula. Kwa hiyo kwenye swala la vyakula sikupata shida kwa sababu nilikuwa na ndugu wengi. Kwa hiyo ikafika wakati sasa naenda operation, nikapata mtu wa kunipeleka. Nilipangiwa operation tarehe 20 mwezi wa 10 2020. Kwa hiyo nikaenda sasa, nikawa na ndugu wengine. Mtoto wangu Netiwe alikuwa na wasiwasi nitalalaje kwenye mawodi ya mchanganyiko na hizi COVID. Akakazana sana kunitafutia private, pamoja na kwamba nilistahili mimi kupata kulazwa private, ni mfanyakazi pale Muhimbili.
Kwa hiyo akanitafutia wodi ya private, nikaenda. Sasa siku naenda kulazwa, nimeenda kuangalia ile wodi ya private, nikaingia kuangalia, ni nzuri, ni kusafi, kuna kiyoyozi, kuna manesi saa zote hapo na nini. Lakini kitu ambacho sikukipenda ni ile kukaa peke yangu kwenye chumba, alafu chumba chenye kiyoyozi. Nikaona nikikaa hapo nitapata shida, nitateseka. Nilichofanya ni kwenda kutafuta wodi za kawaida. Kwa hiyo nikapata nafasi Kibasila namba 15 kule juu. Hewa inapita, ni kuko wazi, alafu kuna wagonjwa wengine tunalazwa nao. Kwa hiyo nikapata kitanda, nikaandaliwa. Siku tarehe 21 nikapelekwa theater. Nilipelekwa theater asubuhi saa 2 tumeshafikishwa. Tumeingizwa theater, sijawahi kuingia theater. Ni mara yangu ya kwanza, ule wasiwasi, alafu baridi. Theater kule kuna baridi. Tumevalishwa vizuri, tunafunikwa, unaambiwa ujifunike, unafunikwa unavyotaka, lakini kuwa na baridi nadhani pamoja na wasiwasi. Naingia theater, namwambia daktari, jamani, mbona nasikia baridi? Wakasema usiwe na wasiwasi, baada ya muda mfupi tu hiyo baridi hutaisikia tena. Na kweli baada ya kuwekewa ile dawa ya usingizi, nimekuja kuamka saa 11 jioni. Ninaamshwa, niko sehemu ile ya kuamshwa watu ile, ninaamshwa nagombezwa, kwa nini uamke? Kwa nini upumui? Kwa nini upumui? Mimi naona mbona napumua, ndio kwanza nimeshtuka. Nikaamka, nikapumua, nikakazana kupumua, nikakazana kupumua. Nikikaa kidogo nasinzia, naishia. Yule ananihudumia ananigombeza, amka, usipopumua tunakupeleka ICU. Kusikia tena ICU hapana. Kwa hiyo nikajitahidi nikapumua pumua hapo, nikarudishwa wodini. Narudishwa wodini, njiani huko naanza kuwaona ndugu zangu mmoja mmoja. Namuona Hilary aliniona na smile, nikajua yeye niko vizuri. Sogea mbele nikamwona wifi yangu Edith. Sogea mbele kwa hiyo nikawa naona wametapakaa kila mahali, najiuliza mbona hao wako mbalimbali, huyu yuko huku, kumbe wameshinda na mahangaiko. Muda wote nilikuwa theater walikuwa wanahangaika, sasa wajui wafanye nini. Nimefikishwa wodini, ninamkuta binti yangu yuko anahangaika, alikuwa na mpwa wangu Prile, wamehangaika, wananiambia yani wameshahangaika, wanaingia kabatini, wanatoka. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya theater. Nimetoka, nikakaa, nimelazwa vizuri, nimehudumiwa vizuri. Uzuri pale baada ya operation sili kitu chochote, nina drip tu. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, napewa dawa, nawekewa dawa kwenye drip. Ya siku ya 4 nadhani au ya 5 ndio niliruhusiwa kidogo kunywa chai ya rangi, nikaruhusiwa kunywa kasupu. Baadaye nikaruhusiwa baada ya siku 5. Baada ya siku 5 nimeruhusiwa, nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, maendeleo sasa tutaendelea baadaye.